Eh? Umetoka wapi? Lakabakatoroshika.
Likamba.
Umetoka Likamba hapa hapa.
Likamba.
Wapi?
Pale chini.
Pale chini.
Ndio.
Sio mbali.
Sio sana.
Nikikuruhusu uende nyumbani kwako unatumia muda gani?
Nikienda na miguu ni nusu saa
Ni Kisongo.
kuelekea Kisongo.
Mume wako yuko wapi?
Nilimwacha nyumbani.
Yaani katika ulimwengu wa roho nilipoangalia kwenye familia yako simuoni mume, na naona kuna mtu kama amegongelewa kwenye mti ambao mti, naona mti mkubwa tu uko hapo nje ambao kama kuna vitu nini yale yanaitwa kama imegongwa gongwa hapa kukatwa. Naonyesha mume wako amegongelewa pale. Kuna wachawi wanakuja wanamchukua wanampandisha usiku. Na wewe miaka 3 iliyopita nywele zako zilichukuliwa,
Sijajua.
nywele za kichwa. Na naonyeshwa kuna network kwa kuna mnara wachawi wamejenga pale, na huo mnara ni wanafanya biashara ya mazao, wanafanya biashara ya mazao Kisongo, sijui wapi, wanazunguka wanazunguka, na wanatumia kichwa chako, nywele zako. Na huyo mwanaume ameshikiliwa pale, yeye mume wako ameshikiliwa, anajitahidi mambo hayaendi, na anaona siku zingine anaumwa tumbo hata na wewe, yaani ukipata katatizo kidogo na yeye anapata.
Ndio. Ndio.
Bwana akaniambia kuna wachawi ambao wanakuja nyumbani, na anaonyesha kuna trekta, kuna boma lenye trekta hapo pembeni.
Ndio.
Wakati naona ni trekta lekundu lenye kichwa rangi nyekundu pale.
Ndio.
Naangalia, sisemi kitu kwa ajili yao. Kuna bomba linakuja kama chuma ya kichawi ambayo inakuja inaingia kwenye boma lenu, inapitisha baraka zote zinaenda pale kwenye trekta. Nikasikia kama kunalia, nasikia msiba. Naona msiba uliotokea. Alafu naona tena kuna msiba mwingine utatokea.
Saidia mtumishi.
Nasikia mtu analia. Bwana akaniambia huo uchawi, kuna mbwa amewahi kuingia ndani ya nyumba.
Ndio.
Akaingia, na huyo mbwa sio wa kwako. Nikaona anaingia, lakini kuna mwingine naona kama ni mume wako, lakini kuna mwingine alikuja akaingia kwa kisingizio cha yule, akaingia ndani, na kuna uchawi aliingiza pale ndani kwako. Uchawi. Kuna uchawi unatembea mvunguni, kuna uchawi unapanda unaingia mpaka chooni. Na naona ufa wa nyumba, kuna sehemu nyumba hiyo, nyumba sio ya zamani sana, lakini kama unatengeneza ufa kama inataka kupasuka.
Ndio.
Umewahi kuona?
Nimeona.
Umeona hiyo sehemu ambayo kwenye tofali inaonekana na nyumba sio ya zamani, lakini imeweka crack. Imevunjika, yani imepasuka kama inataka kupasuka kabisa. Naonyeshwa karibu na hapo kuna huo uchawi uko kwa chini ndani ya nyumba.
Saidia.
Nani anasema kamata kule, kamata kule, kamata kule? Nani anasema nikamate? Kwani mimi nimewahi kwenda kwenye nyumba yake, lakini naonyeshwa kuna kama sijui ni tetemeko, lakini sio tetemeko. Kuna nguvu ya giza ambayo iko pale inataka kuvunja, na wamedumaa kimaendeleo, wanataka kuendelea inakataa, wanataka kuendelea inakataa.
Ilivyo mtumishi.
Eh?
Ndivyo ilivyo.
Nenda sasa hivi nyumbani, chukua rafiki yako yeyote, nendeni na mtu anayepiga picha ili iwe live.
Ndio. Ndio.
Tuko live kila saa. Kimbia sasa hivi mkamate wa uchawi mlete hapa. Kifika mtanipigia simu. Nani mshapu?
Msubiri tuharakishe, mtumishi anasubiri. Nikataa tena. Nashikiaje? Bado sijui.
Kwani ina shida?
Mchangamke kidogo sasa. Sasa hapa tutachelewa. Chukueni kila kitu mnarudishia hapo kwenye kama mlivyokuta. Mnaweza mkawa mmeacha kwenye nani.
Basi haraka haraka. Niangalie kama kuna kitu naishtua. Nini? Leteni nyana. Nini? Hii kitu ni ya nini? Hii ndio nimeweka.
Chukua hiyo ndio yenyewe sasa.
Ndio yenyewe hii.
Weka tuende, weka tuende, shika ng'ombe.
Niweke wapi mtumishi?
Weka vitu vyako tuende.
Ni pochi, angalia kitu amekuta. Umekuta pochi ndani?
Sijaikuta, nilikuwa nayo, tulifungua magodoro tukaikuta.
Na wewe ndio nimekutuma nyumbani.
Pochi ni ndio ni mimi.
Umeenda mpaka nyumbani.
Nimeenda mpaka nyumbani.
Naona una pochi, umeleta kitu gani?
Nimeileta hichi kitu hapa.
Kwenye pochi. Angalia. Jamani, maajabu. Maajabu. Hiyo pochi ni ya kwako.
Ni ya kwangu.
Maajabu, maajabu. Angalia kitu imekutwa. Warudishe, naomba mtumishi mmoja wa KOG kabisa anayeelewa maana ya KOG achukue watu wote walioko nje, watoto wa baba wote waingie ndani. Mume wako yuko wapi?
Nimempigia simu, yuko mbali, yuko Engalaoni.
Yuko mbali.
Ndio.
Kwa hiyo hajaja kusaidia kukamata huko ndani.
Hapana, yuko mbali.
Yuko mbali. Lakini umemwambia, umekuta kwenye nyumba yako, kwenye kitanda chako.
Tulitafuta, nimemwambia. Ndio. Ndio.
Sikia hiyo kitu. Angalia ilivyo. Wewe ndio umeweka.
Sijaweka. Kila siku nimekuwa hata nikifanya usafi lakini sijawahi kukiona.
Hujawahi kukiona.
Hapana.
Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Naomba mtu ambaye ana uwezo aje afungue hii kitu. Afungue kabisa. Weka pochi yako hapo.
Pochi nilikuwa nayo.
Hiyo ni ya kwako kabisa.
Ni ya kwangu.
Ulinunua mwenyewe.
Ndio.
Kwako wewe ndio umedumbukiza hii ndani.
Baada ya kuona nikaidumbukiza nilete nayo.
Ah, sawa, sawa. Fungua. Hebu nyanyua kabisa pale. Imeshonwa.
Imefungwa.
Fungua, fungua hapo mbele. Fungua hapa ili ionekane vizuri. Tumfungue leo. Ho, ho, ho. Mama njoo, angalia kitu ambacho hicho hapo. Ita mume wako aje aone. Au njoo mzee alikamba, njoo sogea. Yule pale mwenye shati leupe. Charles. Yesu wangu. Njoo, njoo nyoe wazee. Unaona ule mzee ambaye aliandikwa na wenzake kwa sababu ya bidii yake. Njoo ona hii kitu ambayo imetolewa kwenye nyumba ya mtu. Kimbia njoo. Wewe. Njoo.
Oi. Umekuta eh? Umeona?
Huyu mama ana ukoo na babake ana ukoo na baba yake huyu mama na bibi yangu mzaa babangu ni tumbo moja.
Eh? Ehe. We unamjua huyu?
Namfahamu.
Unajua kwake kabisa nilipokuwa naongea naye.
Nafahamu.
Aha. Kwa hiyo ile ramani yote ulikuwa unasikiliza tu.
Mimi sinajua kila kitu mtumishi kabisa najua.
Hii hapa ndani ya nyumba inatembea, jini linalotembea. Na ni kitu hapo ni kwato eh? Lina dawa ndani.
Ni kama kwato ile.
Na dawa ndani.
Yeah?
Kwato la sijui la mnyama gani.
Yes, manake linatembea, imewekwa hiyo hizo dawa ndio zinasababisha atembee na isionekane maisha. Kwa hiyo mambo yao wanajaribu vitu lakini inashindikana. Hakuna kitu.
Ni kweli.
Hakuna kitu. Hii hapo. Nani anasema nikamate mwingine haraka haraka, tukamate wengine, tukamate wengine. Tukamate wengine haraka.
Kamata nabii.
Tukamate mwingine.
Kamata nabii.
Huyu baba anasema anamfahamu huyu mama, huyu hapa.
Nampata huyu mama kabisa huyu. Huyu mama
Wewe unamjua huyu? Unamjua eh?
Alipokuwa hapa anakuja asubuhi, tulisalimiana tukaulizana uzima.
Huyu.
Tunajuana kabisa. Na
tumekutana naye pale kwenye vile vibanda. Nikamwambia unaenda hivi, akaniambia naenda kwanza pale.
Eh.
Nafikiri alimsindikiza mume wake.
Ah. Mmegongwa na mnaomba kila kitu hamna, maendeleo hakuna, ajali tu ndio zinaonekana, mauti tu ndio zinaonekana, kuna bomba linaenda linatoka kule linaenda kwa jirani.
mtumishi na
Na baada maji ya birika. Rapakasakatarara. Usimwone tena. Mweka hapo chini. Watu wanajitahidi alafu wanaonewa. Nimemfungua wote kwa damu ya Yesu Kristo. Njoo, njoo mheshimiwa, usiende. Sasa hiyo kitu kaweke mahali uchome moto, ichome moto kabisa, au apeleke aonyeshe, maana haina nguvu tena. Anaweza kumuonyesha hata mume wake. Iko vile mwingine.